Na ni kwamba hospitali ya umma eneo la Mkomani, kaunti ndogo ya Nyali, inatazamiwa kuboresha huduma zake baada ya ukarabati kukamilika chini ya ufadhili wa mwanasiasa mmoja kwa jina Collins Lagat. Collins Lagat vilevile amekariri umuhimu wa matibabu bora kwa wakazi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Njeri Masi aliweza kuhudhuria na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na meza yetu ya habari, wenyeji hao wamesema kuwa hatua ya mgombea wa kiti cha wadi hiyo Collins Lagat ya kukarabati hospitali ni jambo la maana sana kutokana na huduma duni ambazo wamekuwa wakipitia katika harakati za kutafuta matibabu.
Hiyo hospitali ndio inatusaidia kama community. Sisi ndio tunatumia hospitali kwa clinic, kwa mambo ya upangaji uzazi, kliniki ya wajawazito, na pia tukiwa wagonjwa, hii ndio hospitali tunakimbilia. Maanake hii ndio hospitali iko katikati ya community.
Hospitali akituongezea tutashukuru sana, sababu hapa hata ukikuja atuongezea hata na madaktari wengine, ili tukikuja tusihangaike. Kuna wakati tukikuja tunapata hata madaktari hawako.
Mi langu ni kumpokeza Mheshimiwa Collins Lagat kwa renovation ya hospitali. Mostly kenye tunaweza changamoto tunapitia ni kuna watu wako katikati ya community but hawajui mahali hospitali iko because hakuna board.
Sisi tumeamua Mkomani tunataka mabadiliko. Tumekaa hapa na chama chenye kinaitwa ODM. Sisi tumekaa mashinani hapa kwa miaka mingi, hatuoni hata mtu yoyote, hata kama MCA anakujanga saa hii kutuwekea taa wakati wa kampeni.
Katika hafla ya kuikabidhi usimamizi wa hospitali hiyo, Lagat amesema kuwa uhaba wa vituo vya matibabu umekuwa changamoto kubwa kwa wenyeji hao, jambo lililopelekea hatua yake ya kuangazia sekta ya afya ili kuwapa afya bora.
The reason why I decided to do this hospital is people in Mkomani have no good health systems, and my main agenda was to improve the health system in Mkomani. So I started with the renovating the hospital by branding it and renovating it, and also I had plans to bring in water tanks so that they can get enough water and it can be durable to them.
Aidha, usimamizi wa hospitali hiyo umeitaka serikali kuingilia kati ili kuiweka katika hadhi yake ya kawaida, huku wakitoa shukrani za dhati kwa mdhamini.
Sisi tunashukuru sana kama watu wa Maweni Dispensary, tumefurahia sana kwa vile ametutengenezea hospitali, haikuwa na hiyo log na tumefurahia sana, tunashukuru sana.
Ningependa kwanza kwa kupongeza mheshimiwa kwa kuweza kuchukua hiyo fursa ya kuweza kurenovate hiyo hospitali ambapo sasa imekuwa na sura mpya, na nina imani ya kwamba tukiendelea hivi hiyo hospitali yetu itazidi kuimarika.
Katika mlengo wa siasa, Lagat ameendelea kuwashawishi wakazi wa Mkomani kuchagua viongozi bora watakaowasaidia kutatua matatizo yao.
I'm just asking if we are all ready for a change. If you want something, and ikiwa kweli tunataka kulibadilisha lili Mkomani, hili jukumu ni lako na mimi, na sisi sote tumeibeba, and I'm advising them, let's be together and let's join hands together so that we can improve the lives of the people of Mkomani.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.